Ingia.
Salama bosi.
Vipi?
Bosi, nimekuja kukuona. Sisi sote tangu asubuhi tumekuwa na wasiwasi sana juu yako. Lakini bosi, ona hivi.
Chizo. Kosa langu kuacha mlango wangu wazi, si ndio? Toka asubuhi nimesema sihitaji mtu yoyote aje ofisini kwangu. Sihitaji kelele za aina yoyote. Nahitaji nikae peke yangu. Nahitaji nirefresh kichwa changu.
Kuwa peke yako haimaanishi kwamba ndio utatatua ukubwa wa matatizo ulionayo. Au nini kitatokea?
Au fahamu ambayo nayapitia. Na wala hujui thamani ya huyu mwanamke. Sakina ni mwanamke wa maisha yangu. Sakina ni mwanamke wa ndoto yangu. Kwa hiyo kitu kama ukifahamu, kama hujui thamani ya kitu, usipende kukiongelea sana.
Bosi wangu, asiyekubali kushindwa si mshindani. Ni vyema ukaendelea kufanya kazi kwa bidii na kuacha kulilia swala la mapenzi. Hii itakusaidia sana bosi.
Haufahamu mwanamke wangu nimepambana naye vipi? Haufahamu mwanamke wangu tumepitia mangapi? Wewe ni mfanyakazi wangu, ni rafiki yangu, utabaki kuwa rafiki yangu na mfanyakazi wangu.
Ni sawa, lakini bosi, huo ni umaskini wa fikra. Wewe ni msomi. Ni aibu kubwa sana kuendelea kulilia swala la mapenzi, na haswa kwa mwanamke aliyochoma moyo wako na maisha yako kwa spoko ya moto. Ingekuwa vyema jambo hili ukaliweka pembeni ili tuendelee kusukuma masuala ya kampuni yetu. Bosi, hata sisi tunakuhitaji na kampuni inakuhitaji, na tunafikiri mengi sana juu yako. Bila wewe bosi, sisi hatuwezi kwenda popote. Kampuni hii itazama bosi. Tafadhali kumbuka, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hakuna marefu yasiyo na ncha bosi.
Mamaliza eh? Naomba kwa leo tuishie hapa. Nikwambie yale yale ya mwanzo. Nendeni mkafanya shughuli zenu zote, kawaambie na wenzako wote, ondokeni chini ofisini. Sawa?
Nimekuelewa bosi, lakini tunakuomba punguza unywaji wa pombe, inaleta madhara makubwa sana kwenye afya yako.
Tizo bwana. Tizo. Twingine bwana.
Jackson,
Vipi, hujaondoka mpaka sasa hivi?
kumbuka mimi ni rafiki wa kweli, na hata yule ninayempenda anapokuwa wakati wa shida na kuwa naye, nahitaji unisikilize Jackson.
Tizo, nje ya urafiki na ujamaa kati yangu mimi na wewe, tambua mimi ni nani kwako.
Unahisi ni rahisi kuendelea kuyabeba maumivu uliyoamua kuyabeba? Kumbuka mimi pia nafikiria kuhusu habari ya maisha yako, na nje ya mapenzi maisha yanaendelea.
Tizo, mimi na Sakina hujui wapi tumetoka. Sakina si mwanamke ambaye nimemwokota tu. Sakina ni mwanamke wangu wa halali, ni mwanamke wa ndoa. Kwa hiyo unapoingilia inakuwa kama sikuelewi hivi.
Jackson, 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 my brother. Kumbuka kwamba mwanamke mwerevu asingeivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Inatosha. Naomba tuheshimiane. Sio swala kushirikisha wewe swala langu la maisha ndio uwe ulivae na kulibeba kana kwamba la kwako, yani kana kwamba wewe unanionyesha mimi njia nipite wapi. Tafadhali sana Tizo. Sikiliza, kwa leo hautopanda gari yangu.
Tafuta usafiri wa kupanda naona kama tutakupanda.
Kaka, kumbuka neno ningelijua huja mwisho.
Shikamoo mama.
Marahaba. Unajiona mjanja sana, kumbe akili yako imejaa maji ya moto. Umefuata nini mtaani kwetu?
Mama, nilikuwa nakuja nyumbani ili tupate wasaa wa kuongea. Kiukweli nampenda sana mke wangu Sakina, na nimefikia hatua nyumba imekuwa kubwa mamangu, siwezi kukaa peke yangu.
Hivi unaweza ukanieleza ujinga kama huo wewe? Kwa akili yako unavyofikiria, mwanangu anaweza akatoka nyumbani akaja kuishi na wewe nyumbani kwako? Mshenzi mkubwa wewe.
Mama, kiukweli kabisa mimi sina ubaya na Sakina, na kikubwa zaidi nachohitaji ni amani. Sihitaji kugombana na familia, sihitaji kugombana na mtu yoyote katika hili. Kwa naomba nisaidie mke wangu Sakina arudi nyumbani. Siwezi kukaa bila Sakina mama.
Kwa taarifa yako, hayo ni mawazo yako. Kwangu mimi hilo halipo. Na ukae ukijua kwamba mwanangu hatakuja kwako. Yaani labda dunia ipinduke.
Mama. Mama. Sakina, kumbe bado umejawa na furaha. Nitazame basi na mimi, nionee huruma.
Karibu mfalme wangu.
Asante malkia wangu.
Lini umeanza kukataa mimi kukupokea?
Ushaanza basi kununa. Vipi, mmeshindaje?
Ndio hivyo hivyo tu kama unavyoniona. Pole na majukumu.
Asante. Na zawadi yako.
Wow. Zawadi gani?
Fumba macho kwanza.
Umeanza.
Kama hutaki naondoka nayo.
Ngoja. Ngoja, ustaarabu adabu.
Kwa kijicho hicho. Seriously. Fumba macho.
Haya. Nafunga.
Fumba macho.
Wow. Oh.
Unalia, unacheka tena.
Sakina. Kwa Sakina. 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 Sakina.
Mama.
Lakini nini wewe? Eh?
Kwani vipi mama?
Kwani vipi ulienda wapi? Basi umeshaanza hivyo mambo yako kutoka wewe.
Sio mama, hata siendi hapo tu jamani kwa jirani.
Wapi?
Ah, mama we naye uishi tu kulalamika.
Lazima nilalamike mabinti nyewe wa sasa hivi. Au ndio umeshaanza ile mambo yako eh?
Mimi sijaanza chochote.
Sasa sikia. Pesa hii hapa. Umenisikia? Na kama itakuwa haijatosha utaongezea na hii hapa. Mimi natoka na uenda huko nakokwenda nitachelewa. Ila naomba ujitahidi kupika basi, sawa?
Haya mama, kwa hiyo samaki au?
Pesa yote utakwenda kununua samaki mwanangu. Mimi unajua amenikifu sio siri. Naomba kanue kuku na mchele ndani upo mwingi tupika chakula tuje.
Ah, mama. Sasa wewe bwana ubwabwa kila siku. Mimi sitaki ubwabwa. Mimi nakupikia wewe ubwabwa wako. Mimi nimemisi viazi vitamu.
Eh? Wewe na vitu vya asili. Ni wewe au kuna mtu mwingine anatamani hivyo vyakula vya asili?
Nani? Sasa mama mtu gani?
Labda kuna mjukuu wangu huko anakuja.
Ah, mama. Hamna kitu hapa.
Kweli?
Hamna kitu. Mimi hamna mama, mimi nimevimisi tu ndo maana ni.
Ah. Sawa mwanangu basi. Mimi natoka eh.
Ah, mama.
Haya.
Baadaye.
Nimekufahamu kijana wangu Jackson, lakini kila jambo lina chanzo chake, lina sababu yake. Nilikuwa nataka kujua shina na mzizi ya hili jambo ni nini, kwa sababu mwanamke kuondoka nyumbani sio kitu cha rahisi rahisi, hasa nikikuzingatia mtu wenyewe, personality yako, mtulivu, una vishindo. Shida ni nini? Hebu nifungue mzee wako nijue ninaanzia wapi.
Mzee wangu,
Naam.
hakuna jambo jipya. Ni matatizo haya haya kwenye ndoa kama matatizo mengine. Lakini kitu ambacho kinaniumiza kichwa ni kuondoka kwa Sakina. Nyumba imekuwa kubwa mzee wangu, na kama unavyofahamu si hatuna mtoto. Kwa hiyo unaporudi nyumbani, unapokuwa peke yako, unauona usiku mrefu sana. Lakini pia Jackson bila Sakina hakuna Jackson.
Kijana wangu, sio kwamba nacheka kwa furaha, nacheka kwa machungu na huzuni. Unajua hawa wanawake hawa kuishi nao nataka hesabu nyingi sana, kwa sababu wanawake kama bustani ambao ina ua zuri la waridi, kama ukulimwagia maji asubuhi, jioni na usiku, litanyauka.
litakuwa halina thamani. Sasa kwa kuwa mimi mzee wako, mshenga wako, unaniamini, na vijana wa sasa hivi mnasema mzee naswaga, hekima zangu na busara, mimi nitaenda kumweka kitako chini, nitazungumza naye. Sasa nilikuwa nataka kukushibisha jambo moja. Siku zote farasi ni mnyama ambaye anakwenda mbio sana, mbio nyingi, na sio mbio tu, ni mnyama ambaye anakimbia kilomita nyingi kupita wanyama wote. Mimi najua Jackson, unahitaji faraja, unahitaji upendo, personality yote, mavitu haya, lundo ulokuwa nalo, kama ukikosa huba, upendo, hata kijana mwenzenu dogo Aslay anasema kukumbatia shuka kuna raha yake bwana. Asikwambie mtu.
Ni kweli.
Mimi nitaenda kumaliza undambwi undambwi wangu, si unajua hekima zangu, mdomo wangu, hakuna jambo linashindikana bwana.
Nakufahamu. Sawa mzee wangu, nakuamini na nakutegemea sana kwenye hili, ndio maana nikakuchagua wewe kuwa mshenga wangu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Iya mzee wangu, tafadhali.
Asante bwana. Sina haja hata kuhesabu bwana. Leo bwana lazima jicho la songolo lidondoke au mkundaaji na ugali wa muogo ule na mchuzi wa nazi, mia ngogo nyingi, punguza pressure. Si unajua babu yako mimi na pressure kidogo.
Nafahamu, nafahamu, nafahamu.
Eh bwana, Mwenyezi Mungu akujaze, akupe kila la heri.
Amin. Amin.
Na ndio maana unanawiri, mambo yako yanakwenda kwa sababu una mkono wa kutoa.
Amin.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Nakuja.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima, karibu.
Haya, asante.
Karibu ndani.
Kwa ili joto lilokuwepo panatosha hata hapa. Sio mambo makubwa wala sio madogo. Mamako Mama Sakina nimemkuta.
Mama hayupo. Labda kama una ujumbe wake uniachie mimi naweza nikamfikishia.
Hapana, sio vibaya mizali, nimekuona wewe mwenyewe mlengwa, tunaweza tukazungumza hapa hapa. Sasa kubwa lililonileta hapa, nimetumwa na kijana wangu Bwana Jackson, na nimekuja hapa kama mshenga wenu, mzee wenu Alwata ni Bwana Mwagamali. Ananiomba urudi nyumbani, mrudishe penzi lenu kama zamani, mulete ule upendo wenu uliokuwepo baina yako na yeye. Hawezi kuishi bila wewe Jackson. Ndio akanikurupusha mzee wenu kuja hapa kuyajenga.
Baba, nakuheshimu, tunaheshimiana. Yaani sitaki tuje tukutane barabarani nishindwe kukupa salamu. Sitaki kusikia masuala ya Jackson. Tena kama ndo amekutuma, mwambie hivi, simtaki. Siwezi kuishi na muuaji.
Muuaji tena?
Mimi ndo naishi na yule mwanaume, sio wewe, sio mama yangu. Nimesema sitaki.
Lakini mimi kanituma, anasema hawezi kuishi bila wewe.
Baba, mimi ni mstaarabu sana, natumia hekima. Naomba uende.
Lakini hata hivyo mwanangu, hata Nabii Yusufu aliua, eh?
Na isije ikatokea huyo Jackson wala wewe kurudi hapa. Ukirudi hapa rudi fuata mama yangu, sio mimi. Kuhusu Jackson simtaki. Naomba uende mzee.
Tuzo mwaka huu ili tupate kampuni bora ya usafirishaji. Kampuni yako mpaka muda huu ipo kwenye tano bora, maana yapo yatakayotolewa na kupokonywa leseni kutokana na kukosa uaminifu. Hongera sana Mr. Jackson, kazi iendelee.
Asante Mungu. Wow. Good news.
Hello, Boss Jackson.
Tizo.
Hey, how are you?
Niko sawa.
Uko sawa? Unaona kama leo unatabasamu kubwa sana. Au mke wako Sakina amerudi nini?
Hapana, hapana. Kuna muda mwingine lazima mapenzi tuweke pembeni. Kuna habari njema.
Nini kimekufurahisha kiasi hicho? Si kawaida yako hizi siku mbili tatu ulizokuwa nakuona hapa.
Hebu sikiliza hii.
Hello Mr. Jackson, tunakupongeza kwa kuwa kati ya makampuni ambayo yatawania tuzo mwaka huu ili tupate kampuni bora ya usafirishaji. Kampuni yako mpaka muda huu ipo kwenye tano bora, maana yapo yatakayotolewa na kupokonywa leseni kutokana na kukosa uaminifu. Hongera sana Mr. Jackson, kazi iendelee.
Hiyo.
Kaka, haya ndio mambo muhimu tunayotakiwa kuhangaika nayo. Wakati mwingine masuala mapenzi tuweke pembeni.
Kweli.
Hili litatuheshimisha. Hongera sana bosi.
Ni kweli. Tizo. Yaani furaha nilokuwa nayo inanipasa kesho asubuhi tuandae mkutano wa bodi na niweze kuwapongeza wote na niweze kuambia ni lazima tufanye kazi ipasavyo. Tufanye kazi kwa maadili. Kama mnavyosikia hapa, kuna baadhi ya makampuni yanapokonywa leseni kutokuwa waadilifu, kufanya kazi kihuni, lakini kazi kama kazi ni lazima ifanyike ipasavyo.
Ah, kabisa. Kabisa. Brother, this is the right time of God.
Yes.
Ni wakati wa Mungu ameamua kukuinua na kuinua kampuni yetu.
Ni kweli.
Na nikwambie mimi binafsi nimefurahishwa sana na jambo hili. Na kwa kitendo cha kuitisha kikao cha kesho, kwanza kitainua morali ya wafanyakazi.
Ni kweli.
Na hata wale ambao walikuwa wazembe wazembe wale wataongeza jitihada za kufanya kazi. Lakini hata wale wafanyaji kazi wataona we are really deserving it.
Of course.
Kwa hiyo this is special time.
Yeah.
Yeah, boss.
Yeah.
Well done. Well done.
Nashukuru. Sawa basi tu.
Boss, samahani. Mimi nilikuwa nimekuja na jambo lingine. Nimekuja kufuatilia kuhusu ile bahasha ili nikamalizia ile kazi.
Okay, ile ya jana.
Ile ya jana, yes.
No. Niliweka, no, ni hapa. Nilikuwa nilishaiandaa toka asubuhi.
Okay.
Kamalizie basi, jitahidi tuwatumie email mapema.
There's no problem.
Okay.
There's no problem at all. Nitahakikisha nimefanya hivyo kwa wakati.
Kazi njema.
Bosi, asante sana.
Okay, sawa.
Wow.
Mr. Jackson.
Jackson, kuna kitu unanificha. Kuna kitu unanificha. Niambie ukweli, mimi nijue ninaanzia wapi. Nijue mimi ninakwenda kufanya nini. Nifungue.
Kwani wao wenyewe wamesemaje?
Wasemeje? Mimi nimekwenda kwao. Mamake mimi sijamkuta. Nikazungumza naye yule binti. Na unamjua yule binti mkeo alivyokuwa fedhuli. Anachosema yeye, wewe kashakutafuna na kashakutapika. Sio kukusikia tu, hata jina lako kuliona hataki. Hataki. Mimi kanidhalilisha, kanifedhesha, kanifukuza kama mbwa. Mimi mtu mzima, mimi alwatan. Eh? Naona haya, mimi utafikiri nimefumaniwa. Salama tu hamna watu. Sasa unafikiri ile jambo jepesi?
Lakini mzee wangu, mali nyingi, umeshindwa kutumia pesa kumshawishi yule binti. Umeshindwa kutumia uwalwatani wako. Umeshindwa kutumia maneno mazuri. Kweli? Mimi nakuamini sana mzee wangu.
Sikiliza, Baba Taifa anakwambia pesa sio msingi wa maendeleo. Sio kila kitu pesa. Pesa muda mwingine haifanyi kazi bwana. Mimi kwa hili nimeshindwa. Tafuta mshenga mwingine au mzee mwingine. Mimi hili jambo limenishinda.
Mzee mali nyingi. Pesa ni sabuni ya roho. Ukiitumia vizuri unakonga mioyo ya watu. Mimi nakuamini sana na ndio maana nikuteua kuwa mshenga wangu. Sasa sijui kwenye hili wapi umefeli, wakati mtu ambaye watu tunakuamini, mtu ambaye una maneno matamu, una maneno yenye udambu udambu, yani una kila aina ya swaga. Sasa kitu gani ambacho kinakufelisha? Kumbuka wewe ndio mshenga wa hii ndoa. Wapi na kushinda?
Yaani mimi nimetumia nguvu zangu, nimeupoteza muda, shughuli zangu zote nimezifunga kwa ajili yako wewe, kwa sababu ya ndoa yako wewe niipapatue. Alafu mimi unaniona si lolote, sicho unaniona kuchukua kama msukule mimi mzee, sio? Sasa hili jambo pambana nalo mwenyewe. Uone ndoa yako wewe, faida yako wewe, utulivu wako wewe. Hebu angalia hapo unavyohangaika hangaika hapo ofisini. Una raha, utafikiri mtu alovaa nguo ya ndani mbichi.
Sijasema wewe mzee msukule. Nisikilize vizuri basi mzee wangu mali nyingi. Eh? Mimi ni wewe ni mzee ambaye nakutegemea. Tushafanya mambo mengi na wewe. Umeshanisimamia kwenye vitu vyangu vingi. Mimi na wewe kwa sasa ni kama familia. Sasa sidhani kama kuna haja ya wewe kupaniki, si nitafute ndugu zangu, si nifanye nini, haina tija hilo. Tukae chini, tujue nini tunafanya ili swala liishe. Eh? Najua kweli umeacha shughuli zako kwa ajili yangu. Lakini kama mwanao, sisi ni watoto wako. Swala likiyumba, wewe mzee wetu upo la kusuluhisha na mambo yakae sawa. Hilo ndio la msingi zaidi.
Sasa nakwambia hivi, mimi nimejitoa. Usinichukule kama yule mzee labda msukule nini. Tafuta mtu yoyote mpeleke, mimi ninakwenda zangu. Tena usinitafute. Usinitafute kwa lolote, hata jina langu sitaki kusikia, usinipige hata simu. Kwaheri.
Sakina.
Mwanangu, kupendeza kwa mtu ni uhodari wa msusi. Namaliza kwa kusema kuwa na subira.
Sawa. Lakini hivi mama, ni kweli mganga jigange?
Haswa, na hasa akipata fundi mwenzie.
Sasa mimi ndo nitakuwa msusi namba moja ambaye najisuka mwenyewe.
Hongera Sakina. Umenielewa? Ila naomba nikuulize jambo moja. Hivi Sakina, unataka kuniambia katika ndoa yako ndo basi tena? Hutaki kurudi?
Mama, mimi mbona nilishaanza kusahau masuala ya ndoa? Yaani mimi sitaki kuyasikia kabisa.
Unasema umesahau nini? Kwa hiyo umesahau kama wewe katika ndoa, sio?
Mambo mengine sio ya kuongea. Mambo mengine ni siri.
Kwa hiyo siri hata kwa mimi mama yako unanificha, si ndio?
Sasa mama, mambo ya mimi na mume wangu nakwambiaje?
Unajua unanishangaza sana binti yangu. Tena nakusikitikia. Hivi jambo linakukuta wewe. Wewe unashindwa kuniweka chini, mama bwana, kuna 1 2 3 ili nikusaidie. Sasa utaweka hiyo siri mpaka lini wewe?
Yaani kiufupi tu ukitaka mimi niendelee kuishi, achana na hili swala la ndoa. Niache tu nikae hivi hivi. Kwa sababu mimi ndo naijua.
Mpumbavu.
Mama, mimi ndo nakaa na yule mwanaume, mimi ndo namjua yule mwanaume.
Unaijua nini? Pumbavu sana wewe. Kwa hiyo unataka mimi niliache tu ninyamaze nalo kimya?
Ndiyo mama, simtaki Jackson. Sirudi.
Usinione mjinga mimi ninavyokulealea hapa. Aendelea kukaa na hiyo siri. Alafu nataka nione mwisho wako wewe utafika wapi. Lakini tambua kwamba mimi ndo mama.
Sawa, lakini sirudi sasa, siendi kwa Jackson, simtaki.
Naweza nikakunyanyua hapo wewe mguu wako na wangu mpaka kwa wewe mume wako.
Sirudi, sirudi mama.
Kwa hiyo wewe ndo unaamua, si ndio? Ama wewe ndo unaipanga? Si ndio? Eh? Nyinyi ndo wale watu mnayekuja kufa vinywa wazi kwa kuweka siri zenu moyoni. Sasa nakwambia hivi, baki na hiyo siri yako. Pumbavu mkubwa wewe.
Simtaki. Siendi huko, sirudi kwa Jackson.
Shida nini?
Mzee wangu, samahani. Nimeona ofisini pale tujaliona vizuri, nikawa nije nyumbani kwako ili tupate wasaa vizuri wa kuzungumza. Hatuna haja kugombana mzee wangu.
Ala, we si jeuri wewe? Wewe si kiburi? Mimi na wewe tushamalizana. Niache na mambo yangu. Wewe kula jeuri yako.
Mzee, wewe ni mzee wangu. Na haina haja ya kugombana wala kugombana. Au kwa sababu mimi yatima, eh? Unajua kabisa wewe ndio baba yangu, wewe ndio mama yangu, wewe ndio kila kitu. Wewe ndio mzee wangu hapa mjini. Eh? Na kama unavyojua fika kuwa mimi siwezi kuishi bila Sakina. Sakina ndio mwanamke wa maisha yangu mzee wangu. Tafadhali niwe radhi.
Yaani kumbe unajua kuomba radhi. Kumbe unajua kuomba msamaha. Wewe si unajidai wewe. Una jeuri ya pesa, una jeuri ya mkwanja. Sasa hizo pesa zako hizo ziende zikamalize matatizo yako.
Lakini mzee wangu, ukifanya hivyo ni kana kwamba unanihukumu vile. Eh? Mimi na mzee gani mwingine zaidi yako? Mzee Mali Nyingi, mji mzima unafahamu kuwa Jackson ni mtoto wa mzee Mali Nyingi.
Sasa nisikilize. Pambana na hali yako. Wewe si doni hapa mjini, una uwezo wa kila kitu. Matatizo yako uyamalize mwenyewe. Nisikilize. Ukikubali kushindwa, utakuwa umeshindwa kupanga. Mimi niache na mambo yangu na maisha yangu na kila kitu changu. Wewe nenda na gari lako. Gari jeusi nenda nalo. Mimi niache. Mama Sakina mwenyewe. Yeah! Marikia wa nguvu, mama wa ukweli, mama matashtiti, mwanamke mpambanaji, mtafutaji.
Aha. Jamani.
Niambie.
Jamani mzee Matata.
Na
Unajua wali ukitiwa sana mchuzi unakila pia. Sasa leo hii nimekuwa malkia wa nguvu.
sasa hilo unalipinga? Wewe usilipinge, una wewe malikia wa nguvu.
Basi.
Angalia saizi unapambana, unatafuta rundo, unatafuta fedha. Wanawake wenzio saizi wamejilalia majumbani, wamekuwa magolikipa, wamekuwa kama wakina Juma Kaseja, Aishi Manula, Faruku Shikalo, wamekuwa kama Kakoranya, wanangoja waletewe.
Jamani.
Lakini wewe unapambana saizi, tunapishana,
Yamekuwa hayo.
Nakukubali wewe.
Jamani, yamekuwa hayo. Haya mzee mwenzangu, sasa unaelekea wapi wewe?
Bwana, mimi unanijua shughuli zangu za ushenga. Kuna kijana mmoja hapo kakiona kitoto kibasmati, kitoto cheupe kwa bwana mmoja hapo Suleiman Saidi Abdalla Mdosi. Na yeye unamjua huyo kijana ana maradhi ya Saidi ya Oshoto.
Aha.
Vile vitoto vyeupe.
Jamani.
Na mimi tena sijifungi rundo.
Jamani. Sawa, mimi nimekuelewa bwana.
Sasa tuyaache haya. Nilikuja nyumbani kwako, lakini wewe sijakukuta. Mwanao unatakiwa ukae naye chini kitako useme naye. Mimi bwana nimezungumza naye mwanao kuhusu mgogoro wake yeye na Jackson, lakini kanikataa kata kata. Kubwa anasema oh, sijui kifo, sijui ataniua, lakini sielewi, labda nyuma ya panzia. Wewe mwenzangu unalijua zaidi hili jambo. Vipi, limefikia wapi?
Hivi kumbe ulikuja nyumbani wewe? Basi yule mtoto mbaya sana. Hajaniambia kama ulikuja nyumbani.
Bwana we.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto mimi nilikaa naye, nikazungumza naye kuhusu swala hili unaloniambia.
Ndio.
Lakini watoto sasa hivi viburi bwana. Haki ya Mungu. Namwambia wewe mtoto unachezea ndoa mwanangu. Kama alivyokuja, oh sijui hiki, ananiingizia hili, ananitolea hili. Nikamwambia sawa, lakini kaa ukijua hii ndoa utakuja ikumbuka. Umeona? Mimi nikaona basi nimwache.
Sasa mwambie mwanao hii ndoa asije akaichezea.
Ndoa yake asije akaivuruga. Ikija ikimtoka atakuja kulia akatoka michozi hivi kama standard. Kwa sababu kuna wenzio wanaitafuta ndoa usiku na mchana, wanaenda kusoma madua, wanaenda kukanyaga mafuta kwa sababu ya ndoa. Sasa yeye anaivuruga ndoa, atakuja kulia machozi, atamkosa kijana kama Jackson. Jackson, hebu muangalie yule kijana kwanza, mtanashati, anachovaa chochote kinamkubali, ana voko, ana kasti, alafu ana jicho la pembeni, alafu lundo analo.
Mzee mali nyingi. Nashukuru bwana.
Haya bwana, tusikae sana bwana, huu mtaa unajua unawashambenga washambenga wengi. Wasije wakasema mzee mali nyingi anataka kujiweka nini kwa masakini.
Ah, jamani, hayo mawazo yako.
Watu wabaya.
Ingia. Vipi? Ushamaliza kazi na kutuma?
Bado, ila muda mchache baadaye nitakuwa nishamaliza. Ila bosi, na mzigo wako hapa nimepewa.
Mzigo wangu umetoka wapi?
Kuna kijana amenipa.
Huyo kijana bado yupo, ameshaondoka?
Ameshaondoka.
Sasa kwa nini unapokea vitu? Hata kama mmeletea bomu mwenyewe nilipue.
Sikuwa na wasiwasi kozi walinzi walimkagua. Ila samahani.
Siku nyingine kuwa makini, usipokee kila kitu ambacho kinakuja kwangu. Piga simu, uliza, sawa? Na jitahidi ile kazi iishe sasa hivi.
Samahani. Sawa.
Sasa kijana wangu, ili eneo usilione hivi. Ili eneo mimi ninalo la zamani sana. Usilione limeboreshwa kiasi hiki ukawa unafanya kazi. Ili eneo mimi ninalo zamani kweli kweli. Pote palikuwa poli tupu hapa.
Eh?
Yaani hapa mimi nilikuwa nakosha magari wakati kwenye tope. Wakati wa magari ya zamani unajua Renault, Ford Anglia, Ford Cortina, Peugeot 204, 43, 55, wakati mabati yote imefanya masugudu haya.
Ndio.
Akaja kijana wangu mmoja tu, Mungu akitaka kukuunganisha. Batani ikitaka ikiwaka, hakuna mtu anaweza kuzuia wakati. Kijana huyo anaitwa nani? Jackson. Mwanangu wa faida huyo. Akasema mzee, nakuboreshea hapo.
Ngoja kwanza, huyo Jackson ni yule jamaa mwenye hela hela yule?
Sasa unauliza hali ya mgonjwa ICU bwana.
Ah, mzee bwana.
Ndio huyo huyo Jackson.
Huyo jamaa unafahamiana naye?
Sio nafahamiana naye. Mwanangu wa faida.
Ah.
Kwa hiyo bwana, hapa ndo hali ndo hii. Na mimi sina makubwa, na vijana utamsikia mnanipiga bao. Oh, hatujakosha gari, lakini nalizia kwa sababu ya upendo tu.
Kweli mzee, unajua da Bwana Jackson akakuletea mashine kila kitu, akamwambia mzee kaa hapo.
Sasa yeye kutwa anacheza na madege tu. Kutwa na macheza madogo maulaya hapa, maulaya hapa. Akija kikaa miezi mitatu nikimpigia ile gari yake chini wakati ule. Sasa hivi tena mimi usinione hivi mwindo siwezi, tunakusimamieni. Na nyie mnanichezesha tu. Maana mnanipigisha push up nyinyi. Mimi maji naambiwa kodi inapanda, lakini hela siioni, nyie mnanipigisha mapush up.
Jackson, hii ni zawadi yako pekee niliyokuwa nimebakiwa nayo. Chukua simu yako. Kuanzia leo acha kunifuatilia. Siko tayari kuishi na muuaji. Tafuta mwanamke, oa, uendelee na maisha yako. Mimi basi. Nami nitaolewa na mwanaume mwingine.
Unamwona huyu Jackson? Jackson mwenyewe huyu hapa.
Kweli mzee sikuwezi hapa.
Halo.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, marahaba.
Uko wapi? Sawa, nakuja sasa hivi.
Jackson, una nini?
Mzee wangu, Sakina hanitaki kabisa. Hataki hata kuniona. Hataki hata kunisikia. Yaani ananichukia. Yaani anifanya mimi ni kama paka na chui. Sielewi hizi chuki zote zimetoka wapi.
Mbona haya mambo yanaelekea kwenda kuisha? Haya mambo yanaelekea kwenda kuisha na kumalizika kabisa. Mimi nimekutana na mama yake, nimemueleza kila kitu, utando na ukoko zidi yako, na kanielewa mama mtu. Nikamwambia usiwaone hawa wanawake wanabeba mabeseni, hawa wanatamani wapate ndoa, wapate waume zao. Sasa inawezekana vipi hili jambo?
Hapana mzee, mali nyingi. Sakina amemtuma mtu, amekuja ofisini kwangu, amerudisha zawadi zote ambazo nilimpatia. Na vile vile inaniuma zaidi, Sakina amesema kuwa nipo huru kuoa mwanamke mwingine yoyote, na yeye yuko huru aolewe na mwanaume mwingine. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi mzee wangu?
Unajua huyu mkeo huyu Talimbo, huyu six cylinder, inawezekana vipi? Anasubutuje?
Mzee wangu, nikwambie tu ukweli. Yaani mimi nikimkosa Sakina ni aheri nioze, sio kufa tu, ni bora nioze mzee wangu. Napenda sana Sakina, siwezi kuishi bila Sakina.
Mimi sikushauri hivyo, wala sitaki ujidhulumu nafsi, sitaki ujidhulumu. Wewe ni Adam na yeye ni Hawa, na nyinyi mmeandikiwa katika bustani yenye upepo mwanana, yenye maua ya kunukia. Yule ni mkeo, atarudi tu, atarudi, atarudi. Sisi watu wazima bwana, tukikwambia maneno yetu, japo vinywa vyetu vinanuka, lakini maneno yetu kuntu hayanuki. Yule mkeo atarudi. Wewe msomi bwana, wewe msomi, mwana science, umesoma mambo ya science vizuri, psychology unaijua vizuri, yasikuupize huu upepo tu.
Psychology mzee wangu, soko ni mapenzi. Mapenzi ya nguvu kushinda psychology. Lazima uelewe hilo.
Mimi si unaniamini mzazi wako, huwa na subira tu eh? Sisi tunasema subira shujaa inna Allah masabirin. Subiri. Kwani unataka kujipa maghadhabu ya roho upate maajali na magari yako haya, mambo yako hayaendi kwa sababu ya penzi?
Sawa. Acha mimi niwahi.
Sawa.
Tutauana, umenistua.
Sandra. Pole. Sandra, kuna nini? Nimekutana na bosi hapo nje, anatoka yuko wangu wangu sana. Inaonekana kama kuna kitu hakipo sawa.
Kumbukumbu zangu, kuna kijana alikuja, alinipa bahasha nikampatia bosi. Ila muda si mchache alitoka huku analia. Kwa hiyo hata mimi sijatambua kuna nini.
Bosi wetu yupo kizaizai. Kampuni kwa sasa inaelekea mahali pazuri sana, ila nina hofu anaweza kuitia dosari.
Mimi na yeye hatujui kitu. Huenda akapatwa na msiba.
Sandra, tumia akili. Msiba haufichiki.
Msiba haudanganyi. Huenda bosi ana mambo yake binafsi tu yanayomsumbua.
Hivi, lakini wewe si mshauri wake mkubwa sana wewe. Wewe ndo kuna kitu unakijua ila unaficha.
Sandra, usinichekeshe. Mambo hayo yalikuwa zamani. Mimi na bosi sasa hivi tuko hivi. Sijui lake, hajui langu. Habari ndio hiyo. Ningekuwa najua nisingekuuliza. Unanichora.
Haya.
Sandra, naona siku hizi unapendeza.
Toka leo nikamaliza kazi zangu.
Sandra, Sandra, Sandra. Kwani nakuweza basi mie mama?
Naletea zawadi.
Imependeza sana na umependeza mwenyewe sana, yaani hata shemeji atakushangaa leo.
Sana. Siku nyingine nikipata muda nitakuja unipigie pasi.
Aya, karibu sana.
Asante. Shilingi ngapi kaka?
Hapana dada, ushalipia.
Na nani?
Yule pale.
Unanitakia nini wewe muuaji?
Sakina, nakupenda ndio maana niko hapa. Na sidhani kama hapa ni sehemu sahihi ya kulumbana, kupiga kelele. Hii ni sehemu yetu ya biashara. Kwani Sakina usirudi nyumbani, eh? Tukaende na maisha yetu kama zamani. Kuna haja gani kulumbana lumbana sehemu kama hizi wakati sisi ni mke na mume?
Nadhani ujumbe wangu umeupata vizuri. Sitaki kurudiana na wewe. Anza maisha yako na mimi nianze ya kwangu. Alafu nilipokuja saluni nilikuwa nimejipanga. Sina shida na msaada wako. Na ukiendelea kunifuatilia utakipata unachokitafuta.
Sakina, nisikilize. Nisikilize kwa makini sana Sakina. Kwenye maisha na dunia hii hakuna ambaye hajawahi kukosea. Kama nimekiri kosa nikaomba msamaha, kwa nini nisisamehewe? Kuna haja kuzalishana sehemu kama hii?
Acha ngonjera zako. Achana na mimi. Nakwambia tena, achana na mimi. Sikuhitaji kwenye maisha.
Hivi wewe Sakina, muda wote nakuta umenikalia kimya. Hivi ina maana gani wewe mtoto wewe? Ha? Sasa hivi unavyosema hutaki, utabakia nalo sitaki, tutaliamuaje? Atajulikana nani mwenye makosa? Hebu nyanyuka Sakina, twende kule tukajue nani mkosefu. Sasa unavyosema mimi sitaki sitaki. Wewe msema peka unajua siku zote mshindi.
Mama, nimeshakwambia simtaki Jackson. Kwa nini lakini mnanilazimisha mimi kuishi na huyo mtu?
Funga mdomo wako Sakina. Uwezi ukanijibu maneno kama mimi mzazi ujue. Eh? Kwa nini unanijibu jibu hivyo lakini?
Hata kama ni mama, lakini na mimi napaswa kusikilizwa maamuzi yangu.
Shika adabu yako wewe.
Mimi si unaambia tu kama sitaki, na kama hutaki niishi nyumbani kwako niambie, mimi nitaondoka, nikafie mbali huko. Wewe si unaona mimi ndo na matatizo. Niache, nifukuze nyumbani kwako ukae peke yako.
Hebu nyanyuka twende kwenye kikao.
Sitaki.
Naomba unyanyuke bwana, usiniletee ujinga.
Mami siendi bana, mami si mbona lazimisha, sitaki, simtaki Jackson.
Sakina!
Jamani, changamoto ni sehemu ya maisha.
Ndoa sio kitu cha mchezo, wala ndoa sio lele mama. Ndoa kwanza upangwa na Mwenyezi Mungu. Kumbukeni kwamba nyinyi ni wanandoa, au mlikuwa mnamzi yake au mnamtania Mwenyezi Mungu?
Lakini yeye ndo chanzo. Mbona mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu? Ye, sasa hivi amebadilika. Ndio maana na mimi nimeamua kuanza upya.
Sakina mwanangu, hapa unavyotuona hapa katika kikao hiki ni kikao cha msamaha, na mwenyewe amekiri. Hivi kwa nini unashindwa kumsamehe wewe? Yupo hapa kuja kuomba msamaha, kamsumbua baba watu na mimi pia mkwe wake nipo. Msamehe mwanangu, haya yameisha mamangu wewe. Eh?
Mama, mimi siwezi kurudi kwa sababu alishasema ataniua. Kwa hiyo mnataka mimi nirudi ili akaniue, si ndio?
Kuua?
Huwa tena Jackson, nini kisababisha mpaka kitokea haya yote?
Mzee wangu, mama yangu, mke wangu ni msaliti. Sasa umeona magari yao yalikuwa mazuri.
Da, kaka. Another surprise. Mbona huku unataka kubadilisha usafiri?
Hapana, unajua kesho ni birthday ya mke wangu. Kwa nachotaka kufanya nimtafutie gari nzuri. Gari nzuri ambayo mke wangu kesho siku birthday yake nikimwambia gari hapa enjoy maisha.
Yeah. I can't imagine the way atakavyofurahi. This surprise is too big, man. It's too big. Oh.
Yeah, of course unajua wanawake ni matunda. Kwa lazima kuna muda uwa petipeti. Kwani wewe huwezi kununulia mwanamke gari?
Ah, kaka. Wanawake hawaeleweki. Unaweza ukamnunulia gari kesho unakuta yuko na Serengeti Boy wanaendelea na maisha. Anakupa bonge ya stress na kichomi.
Ah, nikuonee huruma. Nikuombee tu kwa Mungu akusaidie utoke na hiyo roho. Lakini kama mimi ninavyompenda mke wangu Sakina, I say, yaani huwezi kuniambia kitu kwa mke wangu kabisa. Kwa hiyo leo jukumu lako ni kunisaidia mimi kutafuta gari nzuri.
Haina tatizo kaka.
Unaona jamaa, hao jamaa magari yao mazuri kiukweli. Nadhani umeona quality ya magari yao, na hao magari wana import moja kwa moja kutoka Japan.
Sana sana sana.
Sio tofauti na wale watu wengine.
Okay.
Wana hizi, lakini hii hapana. Hii itafanana na ya kwangu. Lakini kiukweli katika magari yote ambayo nimeona hapa, hii gari nzuri.
Ya, ile sawa.
Hii gari nzuri, na kama unavyofahamu mke wangu anapenda sana premium.
Ile sawa.
Yaani hata kati nanunua ile gari angalia premium, premium. So hii premium, afu hata ukiangalia rangi yake. Hii gari ninavyoiona inafahamu mke wangu. Mke wangu anapenda sana premium.
Yeah.
Hii premium kwa mke wangu ni sawa kabisa. Na jinsi unavyojua mke wangu jinsi alivyo sexy. Gari nyingine iko sexy. Kwa hiyo ataendana.
Na hii inamfanania.
Yo, of course.
Ninavyomfahamu hii inamfanania. Hii this is the best.
Unajua mke wangu sio mweupe wala sio mweusi. Mke wangu ni chocolate. Kwa hii nadhani nimalize process ya kulipia kila kitu tumalize. Wacha tumalize watu wengi ofisini kwao.
Kaka, hii iko sawa. Hii iko sawa.
Hana shida.
Hii iko sawa.
Sawa, acha iko vizuri.
Iko sawa.
Bwana sasa
Kaka, sasa kaka Jackson, kama tumeshalipia, kwani tusichukue na mchuma wetu moja kwa moja tukae?
Tizo, wacha nikwambie. Ninachotaka kufanya ni surprise kwa mke wangu. So tumeondoka na funguo ya gari, tumeshalipia kila kitu. Ila leo surprise yangu ninayofanya, tukitoka hapa tunakununua keki moja nzuri sana.
Wow.
Katikati ya keki tunaweka funguo ya gari.
Ehe.
Umeelewa vizuri?
Good idea.
Kwa hiyo nikimpelekea mke wangu ile keki, akikata keki katikati akutana funguo. Kwa hiyo kesho nitakuja na mke wangu hapa, nitamwambia gari yako ile pale. Umeelewa? Ata enjoy maisha.
Kaka, hongera sana, hongera sana. Kaka, unajua kupenda. Hakuna mtu amewahi kuwaza kitu kama hicho. Na mimi na uhakika atakapokuta ule ufunguo, hata muda wa kula Keki hata kuwa nao itakuwa ni mambo tu.
So, kwani wewe Tizo, ukipata hela siku moja moja nawe wewe unanunulia mke wako zawadi zina thamani thamani kama hivi?
Kaka, kwa upande wangu mimi, pamoja na kwamba nina uwezo wa kumnunulia gari au kitu cha thamani, mimi nitaendelea kumnunulia mawigi tu ya kutosha avae apate kuenjoy manywele kutoka Ulaya.
Usiwe na wasiwasi wowote. Ndio maana nimekuita mchana, kwa sababu najua saizi mume wangu hayupo. Na hawezi kurudi mapema. Na ndio maana napenda kukuita mchana. Na mume wangu sio kwamba ananipa kila kitu, isipokuwa tu kitu kimoja nachokipata kwako kwake sikipata. Na hiyo ni wanandoa wengi nawakuta kutokana kwamba unakuta waume zao wako bize bize muda wote, kwa hiyo wanakosa hata muda wa kukaa na familia zao.
Sijui Waluguru tunatisha kwa mapenzi.
Sakina, baada ya hapo nikajikuta nipo hospitali. Lakini pamoja na hayo yote ya kumfumania mke wangu, maumivu ambayo nimeyapata ni makali sana. Lakini pamoja na hayo yote, nampenda sana mke wangu na niko tayari kumsamehe tukarudiana. Na ndio maana kila siku namwomba msamaha mke wangu, na niko tayari hata kuitwa Jackson Bwege.
We Sakina, hivi mimi nilichokufundisha hicho wewe? Kwa nini unafikia hatua unakwenda kumsaliti mwenzio kiasi hiki? Yaani inafikia mahali mpaka mimi tena nionekane sina maana kwako, sijakufunza kwamba mume anatakiwa aishi kwa ngazi hii hii.
Ni kweli mama, mimi alinikuta na mwanaume lakini sikuwahi kufanya naye chochote. Halafu ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini yeye ndo ana makosa.
Kwa hiyo umekuwa msaliti wewe. Eh? Unaweza ukamsaliti mwenzio namna hiyo? Ama pamoja na kuwa hayo yote kwa yeye alianza, ndio ukamlipiza hivyo? Au ndio ukafanya hivyo? Kweli mwanangu? Narudia tena, hiki ndo nilichokufunza. Mbona unanitia aibu wewe? Mpaka anakuja hapa baba wa watu, kienda kumkokota mzee wa watu. Eh? Kwa nini lakini?
Haya yote ni sawa mama, na haki ya kulaumiwa, na haki ya kutupiwa mzigo wote. Lakini mama, we kama mwanamke, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi yani Jackson anawahi kutoka kwenda kazini, anachelewa kurudi. Napomhitaji ananiambia amechoka. Hivi ni mwanamke gani anaweza kukaa miezi bila kukutana na mwenzi wake? Bora hata angekuwa amesafiri mama, lakini tunalala kitanda kimoja.
Funga mdomo wako wewe. Kwa hiyo hili ndio unaona lina uzito sana, uje ulilete mbele ya macho ya watu hapa, au ndio ukamlipize kwa staili hiyo? Si ni vitu vya kukaa chini tu mwanangu, na kujadili na kuliongea na likaisha. Kwa hiyo umelipa uzito wa hali ya juu wewe.
Jamani, kikubwa hapa mimi nachoona itumike hekima. Musameheane. Murudishe upendo mlokuwa nao. Murudishe amani ya nyumba yenu. Hata malaika huingia katika nyumba yenye amani, yenye upendo. Mimi nafikiri itakuwa busara zaidi. Hata Mwenyezi Mungu hapendi wanandoa waachane, hataki kabisa neno talaka.
Wazee wangu, mimi nimeelewa na nimekiri kosa na nimwahidi mke wangu mbele yenu kuwa nitajirekebisha Na hayo yote yaliyotokea hayatojitokeza tena. Kwa sababu nampenda sana mke wangu Sakina.
Mimi nashukuru babangu kwa kuelewa kosa lako na umekiri mbele ya mke wako. Sakina mwanangu, na imani umemwelewa mume wako anachokiongea, mwanangu. Naomba rudi katika ndoa yako mama. Hili limepita. Umenielewa?